Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 80 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inakiri kuwa walikuwepo wananchi watatu katika eneo hilo kabla halijachukuliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Manispaa ya Tabora imekwisha fanya uthamini na vitabu vya uthamini viliwasilishwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba mwaka jana 2021, na wizara imekwisha wasilisha vitabu hivyo Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya uhakiki, na uhakiki ulikamilika mwezi Disemba mwaka 2021. Fedha kwa ajili ya fidia zimekwisha jumuisha katika bajeti ya wizara ya mwaka wa fedha huu unaoendelea 2021/22, na inatarajiwa kuwa wananchi husika watalipwa fedha hivyo mara baada ya wizara kupokea fedha hizo kutoka Wizara ya Mipango na Fedha.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, swala hili la Usule limekuwa ni la muda mrefu sana, na hii mambo ya uhakiki na hawa wakina mama watatu watalipwa fedha zao imekuwa ni muda mrefu sasa. Hebu serikali itoe majibu ya uhakika. Lini hasa hawa wamama watapata fedha zao? Swali langu la pili, katika kijiji hiki cha Usule kuna ranchi ya Kalunde ambayo wanajeshi pia walichukua maeneo hayo kwenye kaya 14. Zaidi ya miaka 10 sasa watu hawa wanaambiwa wamefanyiwa uhakiki lakini hawajalipwa fedha zao. Serikali itoe kauli ya hawa wananchi 14 pia katika ranchi ya Kalunde, ni lini mtawapa fedha zao ili waende kwenye maeneo mengine waweze kufanya shughuli zao za maendeleo?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Migogoro ya ardhi ina mchakato, na kama unavyoona Mheshimiwa mbunge, mchakato umekwisha fika ukingoni. Tumekwisha fanya uhakiki, vitabu vimeshaandaliwa na tayari imeshakubalika na fedha zimekwisha tengwa. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa mbunge na wananchi wavute subira kidogo ili waweze kulipwa, kwa sababu fedha tayari ziko katika bajeti ya mwaka huu wa fedha. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba nilijibu kama ifuatavyo. Hii ni kero mpya, kwa hiyo tunaipokea na tutaifanyia kazi, na kama itahitajika tutaingiza katika mpango wetu wa kutatua migogoro unaoendelea, mpango wa miaka 3. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.